Hakika utalii ni nguzo muhimu ya uchumi visiwani Zanzibar. Inakadiriwa kuwa karibu nusu ya vijana visiwani humu wameajiriwa na wengine kujiajiri katika shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazoendana na masuala ya utalii.
Nawakaribisha sana katika hii sehemu. Najua wengi hawajui na wanashangaa kwamba zilishije nani nyumba kwenye bahari. Nadhani waje waangalie hapa, waje wafurahie mazingira, mazingira ni mazuri na wageni wengi nawakaribisha hapa. Yes, napenda sana kuogelea.
Nyie ni TV kubwa kwetu sisi na TV kubwa kwa jamii, na mnajaribu kuangalia environment na kuangalia maisha ya jamii na vijana na mambo tofauti. Lakini tunachokuombeni kwenu nyinyi vile vile muangalie vijana sana, tumekwama wapi na tumekwamizwa na kitu gani, ambao ili jinsi gani ya kutaka kujiwezesha katika maisha na kuendelea. Kwa hiyo tunakuombeni na nyinyi tuangalie katika vijana tulipokwama, jaribu kutafuta njia tofauti ya wale ya watu aina tofauti wanaoweza kuweza katika kukomboa katika shughuli tofauti ya kwenye ukwamaji.
Kwenye hizi nyumba nimeanza kuja na miaka 2 sasa hivi au mwaka mmoja na nusu kama sikosei. Kwa hiyo tangu nimepajua hapa basi ndio hivyo. Hata hizo sehemu nyingine huwa naenda tu napita juu juu, ningeweza sehemu yangu kukaa kabisa kuenjoy ni hapa na kuja kuenjoy na hivi. Lakini mazingira ni mazuri na naona wanazidi kurekebisha kila siku, wanazidi kufanya panakuwa kupya zaidi.
Kwa kiasi kikubwa serikali imekuwa ikisisitiza utalii wa ndani na kwa hakika ni muhimu. Leo hii KTV imetembelea kisiwa cha Njozi ama Dreamers Island kinachoelea kando kando mwa bahari ya Hindi katika fukwe maarufu duniani za Forodhani katika visiwa adhimu vya Zanzibar. Ni mwendo wa dakika 2 tu. Hiki ndicho kisiwa cha Njozi ambacho wageni wengi kutoka ndani na nje ya nchi hutembelea wafikapo visiwani Zanzibar. Je, wewe utafika? Usiwe wa mwisho. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.